Karibu tukufahamishe chanzo cha mgogoro na uhasama mkubwa kati ya Israeli na Palestina. Miaka 50 baada ya vita vya Yom Kippur vilivyoanza kwa shambulio la ghafla dhidi ya Israeli na Misri na Syria, wanamgambo wa Kipalestina wametekeleza tena mashambulizi mengine makubwa. Shambulio hili baya halikutarajiwa kufanyika kipindi hiki wakati wa sherehe nyingi za Kiyahudi. Mvutano ulikuwa umeongezeka hivi karibuni katika ukanda wa Gaza, lakini hekima iliyoelezeka ni kwamba si Hamas, kundi la Kiislamu linalotawala huko, wala Israeli, na badala yake Hamas imekuwa ikipanga operesheni kali dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Lakini mgogoro huu ulianza lini na kipi chanzo chake? Ijapokuwa taifa la Israeli halipo katika bara la Ulaya, lakini limeshiriki katika michezo ya Ulaya kwa zaidi ya miaka 45. Lakini kumekuwa na wito wa kutohudhuria hafla hiyo kutoka kwa wakosoaji wa Israeli kutokana na sera yake dhidi ya Palestina katika eneo la Gaza. Mgogoro kati ya Israeli na Palestina umekuwepo kwa miongo kadhaa sasa, na swala la umiliki wa ardhi ndio limetajwa kuwa nyeti na chanzo cha mgogoro huo mkubwa. Kwa mujibu wa ripoti maalum, mgogoro huu umekuwepo kwa takriban miaka 100 sasa. Uingereza ilichukua na kudhibiti eneo linalojulikana kama Palestini baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, mfalme wa Ottoman, kushindwa katika vita vya dunia vya kwanza. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ilipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo na hivyo basi wakapinga mpango huo. Kati ya mwaka 1920 na miaka ya 40, idadi ya Wayahudi iliyowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya na kutafuta eneo la kuishi katika mauaji ya Holocaust ya vita vya pili vya dunia. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka, na mnamo mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Palestina kugawanywa kati ya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, huku mji wa Jerusalem ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi, lakini ukakataliwa na Waarabu na haukufanyika. Mwaka 1984, baada ya kushindwa kutatua mzozo huo, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza uanzishwaji wa taifa la Israeli. Wapalestina wengi walipinga na vita ndipo vikaanza. Wanajeshi kutoka mataifa ya jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina walitoroka ama kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita Al-Nakba au janga. Wakati vita vilipoisha mwaka uliofuata, Israeli ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa. Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ikinyakua eneo la Gaza. Jerusalem iligawanywa kati ya wanajeshi wa Israeli waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordan waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo na mkataba wa amani, kila upande ulilaumu mwingine. Kulikuwa na vita zaidi ya miongo kadhaa. Katika vita vingine mwaka 1977, Israeli iliteka eneo la mashariki mwa Jerusalem na lile la West Bank pamoja na eneo kubwa la milima ya Golan iliyopo Syria, Gaza na rasi ya Sinai iliyopo Misri. Wakimbizi wengi wa Palestina wakaishi katika eneo la Gaza na West Bank pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria pamoja na Lebanon. Wao na wajukuu wao hawakuruhusiwa na Israeli kurudi katika makazi yao. Israeli inasema kuwa hatua hiyo itaizidi nchi hiyo na kutishia uwepo wake kama taifa la Wayahudi. Lakini Israeli bado inasalia kudhibiti eneo la West Bank, na ijapokuwa iliondoka katika ukanda wa Gaza, Umoja wa Mataifa unalitambua eneo hilo kama eneo lililotekwa. Israeli inadai kumiliki Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, huku Palestina ikidai kuwa Jerusalem ya Mashariki ndiyo itakayokuwa mji wake mkuu wa taifa lijalo la Kipalestina. Ni nchi ya Marekani pekee inayotambua kwamba Jerusalem ni eneo la Israeli. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, Israeli imekuwa ikijenga makazi katika maeneo hayo ambapo takriban raia 600,000 wa Kiyahudi wanaishi. Palestina inasema kuwa makazi hayo ni haramu na kinyume na sheria ya kimataifa na kikwazo cha kuleta amani, lakini Israeli imelikana hilo. Hali ya wasiwasi ipo juu kati ya Israeli na Wapalestina wanaoishi mashariki mwa Jerusalem, katika eneo la Gaza na lile eneo la West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina kwa jina la Hamas ambalo lilipigana na Israeli mara nyingi. Israeli na Misri wanadhibiti eneo la mpakani la Gaza ili kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamasi. Raia wa Kipalestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wanasema kuwa wanateseka kutokana na vitendo vya Israeli pamoja na vikwazo vyao. Israeli nayo inasema kuwa inatekeleza vitendo hivyo ili kujilinda dhidi ya ghasia za Palestina. Kwa kipindi cha mwaka mmoja kilichopita, kumekuwa na ghasia katika mpaka wa Gaza na Israeli. Raia wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano wakiwataka wakimbizi kurudi katika makazi yao katika eneo ambalo sasa ni Israeli. Israeli inasema kuwa waandamanaji hao wanatumika kama ngao ili kuwashambulia. Makumi ya raia wa Kipalestina wameuawa na wanajeshi wa Israeli ambao wanasema wanachukua hatua hiyo ili kujilinda. Lakini kuna masuala kadhaa ambayo Israeli na Palestina hawawezi kukubaliana. Masuala hayo yanashirikisha maswali kama vile ni nini hatima ya wakimbizi wa Palestina iwapo makazi ya Wayahudi ya West Bank yanafaa kuondolewa ama yaachwe, iwapo wawili hao wanafaa kutumia kwa pamoja mji wa Jerusalem, na pengine kubwa zaidi ni iwapo taifa la Palestina linafaa kutengenezwa pamoja na lile la Israeli. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini kufikia sasa hakuna suluhu ya mzozo huo. Kwa ufupi, hali hiyo haiwezi kutatuliwa hivi karibuni kwa jinsi ambavyo mimi natazama. Mpango mpya wa amani ulioandaliwa na Marekani ambayo iliutaja kama mpango mzuri wa karne hii, hakuna aliyejua kilicho ndani yake, lakini Marekani ilisema kuwa huenda ikautangaza mpango huo mwezi Mei ama Juni 2019. Lakini hata hivyo, mpaka sasa mpango huo haujafanya kazi yoyote. Kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni, Marekani inazungumza na Israeli na Misri kuhusu njia salama kwa raia wa Gaza, huku Israeli ikiendelea kuishambulia Palestina. Tumezingatia swala hili na kuna mashauriano yanaendelea. Hiyo ni taarifa aliyoitoa mshauri wa usalama wa kimataifa wa Marekani, Jake Sullivan, aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House. Bwana Sullivan hakutoa maelezo zaidi, akisema tu kwamba majadiliano kati ya mashirika ya uendeshaji yanaendelea. Wizara ya Afya ya Gaza inasema Wapalestina wasiopungua 900 wameuawa na hadi wengine 4600 wamejeruhiwa tangu siku ya Jumamosi. Jeshi la Israeli limesema limejibu kwa mizinga baada ya makombora kurushwa eneo la Golan Heights, eneo ambalo Israeli inakalia kwa mabavu tangu mwaka 1967. Jeshi linadai kumekuwa na idadi ya mashambulizi kutoka Syria ndani ya eneo la Israeli. Hii ilikuwa mara ya kwanza kurushiana risasi kati ya Israeli na Syria tangu Hamasi ilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli kutoka ukanda wa Gaza uliozingirwa siku ya Jumamosi. Lakini nini tunafahamu mpaka sasa kuhusu raia wa Israeli waliotekwa na kundi la Hamasi? Idadi kubwa ya raia wa Israeli na wanajeshi wanaendelea kuzuiliwa mateka na wapiganaji wa Palestina Hamas katika ukanda wa Gaza kwa mujibu wa jeshi la Israeli. Wengine wako hai na wengine wanakisiwa kuwa wamekufa. Msemaji wa jeshi Luteni Kanali Jonathan Conricus alisema. Lakini ni mara ya kwanza tangu vita vya Oktoba 1973, miaka 50 iliyopita, ambapo taifa la Israeli limetangaza rasmi kwamba liko vitani. Israeli hapo awali ilianzisha kampeni za kijeshi, iwe Gaza au Lebanoni, na kwa kweli ilielezea kampeni hizo kama vita, lakini bila kutangaza rasmi kwamba ilikuwa katika hali ya vita kama ilivyokuwa wakati huu. Kutangaza hali ya vita kunaipa Israeli mwanga wa kijani wa kuchukua hatua zozote za kijeshi inazoona zinafaa dhidi ya Hamas na makundi yenye silaha ya Palestina ambayo yalishiriki katika shambulio la Jumamosi. Kutangaza hali ya vita kunaandaa maoni ya umma wa Israeli kwa uwezekano wa idadi kubwa ya vifo.
Tamko hilo pia linaipa serikali ya Israeli mamlaka makubwa, ikiwa ni pamoja na kuita vikosi vya akiba, kutumia rasilimali za vifaa na kuziweka mikononi mwa jeshi. Waziri wa Ulinzi wa Israeli, Yoav Gallant, mapema alitia saini uamuzi wa kuwaita wanajeshi wa akiba kwa ajili ya huduma. Jeshi la Israeli pia lilitangaza kuwa limewakusanya wanajeshi takriban 300,000 wa akiba tangu siku ya Jumamosi. Lakini pia kwa kutangaza rasmi kwamba iko katika hali ya vita, serikali ya Israeli inaweza kupata usaidizi wa kijeshi kutoka kwa Marekani. Mara moja, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kundi la wabebaji wa ndege la Gerald R. Ford kusafiri kwa meli hadi mashariki mwa Mediterania ili kuonesha uungaji mkono wa Marekani kwa Israeli. Lakini hapo awali, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuwa msaada wa ziada kwa jeshi la Marekani uko njiani kuelekea Israeli. Lakini tangu shambulio la siku ya Jumamosi, nchi nyingi duniani bado zinafanya kazi ya kuwahamasisha raia wao kutoka Israeli na maeneo ya Palestina. Inatarajiwa kuwa uondoaji wa raia wa Israeli kutoka vijiji vilivyo karibu na mpaka wa ukanda wa Gaza utakamilika siku ya Jumatatu. Waziri Mkuu wa Israeli Netanyahu alikuwa amezungumzia vita vya muda mrefu na vigumu ambavyo wengi wanatarajia kushuhudia mashambulizi ya ardhini ya Israeli yaliyopanuliwa. Taifa la Israeli linajiandaa na askari wakubwa wa miguu na wenye silaha katika kambi za kusini mwa Israeli. Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant alitoa amri ya kuweka uzingiraji wa kina katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni sehemu ya makabiliano kati ya Israeli na makundi ya Wapalestina katika ukanda huo, akisema umeme, chakula au mafuta hayatawasili. Takribani watu 74,000 kutoka huko Gaza walikimbilia katika shule nyingi zinazoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ili kupata hifadhi kutokana na mashambulizi ya Israeli. Na tangu Jumamosi, idadi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao imeongezeka kwa takribani watu 50,000, huku kukiwa na matarajio kwamba idadi hii itaongezeka huku kukiwa na mashambulizi makali ya Israeli katika ukanda wa Gaza wenye wakazi wengi zaidi kama watu takriban milioni 2 kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Israeli inadhibiti anga ya Gaza na ufunuo wake wa bahari, na Israeli ndiyo inayoamua kiasi cha ubora wa bidhaa zinazoingia au kutoka ukanda huo kupitia vivuko vinavyoiunganisha nayo. Kwa upande mwingine, mamlaka ya Misri inadhibiti harakati kupitia vivuko vinavyounganisha Misri na ukanda wa Gaza uliozingirwa. Lakini katika hali ambayo shambulio la Hamasi lilifanywa Israeli, huenda Waisraeli wengi walikuwa bado wamelala. Ilikuwa ni Jumamosi, siku ya Sabato ya Kiyahudi, na pia ilikuwa ni sikukuu takatifu, kumaanisha kwamba familia nyingi zilikuwa zikipanga kubaki tu nyumbani siku hiyo au katika sinagogi ama kuwatembelea marafiki, kwa sababu ilikuwa pia ni siku ya sikukuu. Lakini ghafla kutoka angani siku ya alfajiri, mvua ya mawe ya roketi iliashiria kuanza kwa shambulio ambalo halijawahi kutokea kwa kiwango kile. Kwa miaka mingi Israeli imeimarisha kizuizi kati yake na eneo dogo la Wapalestina la Gaza. Ndani ya saa chache kutopitika kwake kulifichuliwa kuwa na kasoro. Karibu saa 12:30 za ndani, roketi zilianza kuruka. Kundi la wapiganaji la Kiislamu linalodhibiti Gaza na kuorodheshwa kuwa kundi la kigaidi nchini Uingereza na kwingineko duniani hutumia mbinu hii mara kwa mara. Makombora hayo ya kizamani mara nyingi yanatatizika kukwepa mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa makombora wa Israeli, lakini maelfu yalirushwa katika muda mfupi ili kuushinda. Kiwango kinaashiria kuwa kulikuwa na miezi ya kupanga hilo. Hamasi inasema ilifyatua roketi takriban 5,000 katika duru ya kwanza. Israeli inasema ilikuwa nusu ya idadi hiyo. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilianza kusikika hadi Tel Aviv, kilomita 60 kutoka Gaza na Jerusalem ya Magharibi, na moshi ulionekana ukipanda juu ya miji ambayo kulikuwa na milio moja kwa moja. Wakati roketi hizo zikiendelea kurushwa, wapiganaji walikuwa wakikusanyika ambapo walipanga kupenya kizuizi kikubwa cha Gaza.
Ingawa Israeli iliondoa wanajeshi wake na walowezi kutoka Gaza mwaka 2005, bado inadhibiti anga yake, mpaka wa pamoja na ufuo. Pamoja na doria za kawaida za kijeshi kuzunguka eneo hilo ambalo ni ukuta wa zege katika baadhi ya maeneo na uzio katika maeneo mengine. Pia kuna mtandao wa kamera na vihisi ili kuzuia uvamizi, lakini ndani ya saa chache kizuizi kilikuwa kimevunjwa tena. Maswali ya watu wengi yanafanana. Wengi wanajiuliza ni lini mzozo huu, uhasama huu kati ya Israeli na Palestina utakwisha na waishi kwa amani. Majibu bado hayajapatikana, kama huenda wakakaa mezani na kuyamaliza matatizo yao ama ni nini kifanyike. Hicho ndicho unachopaswa kukifahamu zaidi kuhusu chanzo cha mgogoro na uhasama mkubwa kati ya Israeli na Wapalestina, ambapo kwa sasa ni takriban miaka 100 za mgogoro huo zimefika. Hii ni Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.